Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
E bana, mambo vipi bana, popote pale ulipo, mimi najua ubuheri wa afya, lakini bana, nimejaribu kutafuta nafasi ya kuzungumza na wewe, nimejaribu kutafuta nafasi ya kuzungumza na kupiga mastori na wewe, muda umenikamata sana na tulikuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Niko Morogoro kwenye kongamano kubwa kabisa la mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Mengi yametendeka leo, watu wamefunguliwa sana, ikiwa ni siku ya kwanza ya kongamano kubwa sana ya malango kufunguka hapa Morogoro. Sasa nimekosa nafasi kabisa ya kupiga mastori na wewe. Tumefika jana na leo tulikuwa na siku ya kwanza ya kongamano hilo. Naamini ya kwamba watu mmefurahia kongamano, lakini nikasema kwa upande wa michezo bana, mnapitwa. Kuna namna ambavyo sijawapa taarifa tangu jana, kuna namna ambavyo sijawapa taarifa leo, na nikasema walau kwa uchache sana niweze kuzungumza na wewe, hata kwa uchache sana walau klipu hii uipate kuisikia, hata kama haipo labda pengine sehemu nzuri ambayo umezoea kuiona. Bana, taarifa ya kwanza kubwa ni kuhusiana na Simba Sports Club ambao leo rasmi wametangaza kuachana na nyota wao, wachezaji wao, na leo wameamua kuwaacha wachezaji wengi, sio ile unaacha mchezaji mmoja mmoja, leo mmoja, kesho mwingine. Leo wamewaga nyota wao ambao ni Edwin Balua, Joshua Budo Mutale, ambaye Joshua Mutale waliachana naye, alitoka kwa dirisha lile dogo, lakini pia kuna wachezaji kama Omari Omari walimpeleka kwa mkopo, mchezaji kama Awesu Awesu alimpeleka kwa mkopo kule nchini Kenya, lakini pia tumeona mtu kama Joshua Budo Mutale, Musa Pinpin Camara, Nabi Kamara, huyo naye pia ameachwa. Kwa hiyo story imekuwa kubwa sana kuona namna ambavyo wachezaji wameachwa. Wachezaji walioachwa ni wale ambao wengi wao wameondoka, kina Edwin Balua walikwisha uzwa, yani wengine walikwisha uzwa, lakini sasa hivi ni Simba tu wao wanatoa thank you kwa kina Chamou Karaboue. Karaboue alikuwa zake pale TRA kwa mkopo, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wameachana malizana naye kabisa kwa sababu mkataba wake pia ulikuwa umefika tamati. Kwa hiyo utaona wachezaji wengi ambao wamewaacha ni wale ambao wengi wao walikwisha ondoka, wengi wao hawana nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kwa Simba haina athari wala haina hasara yoyote. Joshua Budo Mutale walikwisha mpa nafasi akaenda kwenye klabu nyingine, kwa maana walisha achana naye. Na Musa Pinpin Camara alipata majeraha, unajua hajacheza muda mrefu, kwa hiyo amepona, lakini Simba ameona kwamba anaweza baadaye akawaletea changamoto kwa sababu amekuwa na majeraha ya kujirudia rudia, majeraha ya goti. Kwa hiyo ameamua waachane naye moja kwa moja. So Omari Omari walimrudisha kwao kwa mkopo kule kule Mashujaa. Sasa hawakumpa thank you. Kwa hiyo sasa hivi wamempa thank you moja kwa moja. Awesu Awesu alimpeleka kwa mkopo Polisi ya pale Kenya. Sasa wamempa thank you moja kwa moja. Nabi Kamara aliingia kipindi cha Fadlu Davids lakini alishindwa kuonyesha uwezo wake na hatimaye leo wamempa thank you ya moja kwa moja. Lakini pia Chamou Karaboue ambaye nimetoka kumtaja, yeye walimpeleka kwa mkopo pale TRA na sasa wameagana naye mazima kabisa. Kwa hiyo utaona Simba namna ambavyo wameacha wachezaji. Story imekuwa kubwa sana kwamba kwa nini Simba wamemwacha Musa Kamara. List ya wachezaji ni ndefu, thank you imetolewa, lakini kwa nini Simba wamemwacha Musa Pinpin Camara? Hiyo ni story ambayo wengi wanaizungumza, Lakini nikwambie hapa kwamba Simba Sports Club wanajua wanachokifanya ni nini. Musa Camara ni mchezaji mzuri sana kuwahi kutokea na ana rekodi nzuri na Simba kwa sababu msimu uliopita alimaliza kama goalkeeper bora, lakini hakupata tuzo kwa sababu tuzo hazikutolewa. Lakini Camara huyo msimu jana tu akiwa na Simba Sports Club, msimu juzi sasa amekuwa alifikisha Simba katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama unakumbuka, aliokoa mikwaju miwili dhidi ya timu ile ya pale Al Masry ya pale nchini Misri. Wanatinga katika hatua inayofuata, wakafika hadi fainali wakacheza dhidi ya RS Berkane pale Unguja kunako marashi ya kabumbu, marashi ya karafuu. So utaona ubora wake, kile ambacho alikifanya ndani ya Simba ni kikubwa sana, Musa Pinpin Camara, na hakika anapaswa kuendelea kupewa heshima yake. Hata kwa kumuaga Camara, huwezi ukamuaga kwa thank you ya mdomo wala kumuaga kwa thank you ya maandishi. Camara anapaswa kuagwa kwa gwaride, anapaswa kuagwa na mashabiki. Camara anapaswa kualikwa uwanjani pale na kupewa heshima yake kwa sababu amefanya makubwa ndani ya Simba. Camara amewavusha Simba, amewapa Simba vitu vikubwa kwa sababu Camara huyo kafanya saves nyingi sana, kapangua sana michomo, na tuliona kazi aliyoifanya dhidi ya kikosi cha timu ya Al Masry ni kazi kubwa sana. Sio tu hata kwenye ligi Camara ndo alikuwa ni goalkeeper bora kwa msimu juzi. Kwa hiyo Simba hawapaswi kumwaga Camara kawaida kawaida, wanapaswa kumwaga walau mashabiki wawepo, ili basi mchezaji a feel prestige kwamba bwana mimi binafsi nimekuwepo ndani ya Simba, nimefanya makubwa, nimefanya 1 2 3 4 5, lakini mwisho wa siku maisha yangu sasa yameishia Simba, naondoka. Yes, kuna raha yake bana. Kwa hiyo Simba bana, mmoja goalkeeper aliyowahi kumpata ni Camara kiufupi, na hawajawahi kwa miaka hivi karibuni kuona goalkeeper aina ya Musa Pinpin Camara, na wanaachana naye mazima kabisa. Watabaki na Jibril Tanja Kasali, ambaye Kasali kwangu ni goalkeeper ambaye ni wa kawaida. Simba wanapaswa kutafuta goalkeeper wa kigeni. Kama wameshaamua kuachana na Camara, watafute goalkeeper wa kigeni haraka sana. Kasali ni goalkeeper mzuri, lakini ana mapungufu na madhaifu ni mengi sana. Akifanya mistake, akifanya mzaha mzaha, mambo anaweza akawa magumu zaidi kwake. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye hana timing nzuri, ni goalkeeper ambaye ana punch alafu ana save ndani, kwa maana anaruhusu kufungwa kirahisi sana. Ni goalkeeper ambaye hajiamini pia. So Simba anahitaji kupata goalkeeper kariba ya Musa Pinpin Camara au ya kina Djigui Diarra, wenye uwezo wa kupunch, wenye uwezo wa kupangua, wenye uwezo wa kunusa hatari, wenye uwezo wa kuwa mariski taker. So bado huyu Jibril Tanja Kasali hawezi kubeat uwezo wa Musa Pinpin Camara. Kwa lazima kipindi hiki wanapotafuta wachezaji wapambane pia wapate goalkeeper mwenye uwezo wa Jibril Tanja Kasali. Unaweza ukatengeneza safu bora ya ulinzi, lakini kama huna safu bora ya goalkeeper au kama huna goalkeeper mwenye uwezo, kama huna goalkeeper risk taker, inakuwa ni sawa na kazi bure. Kwa Simba wanapaswa kupambana sana, waingie sokoni, watafute goalkeeper mwenye uwezo zaidi, kwa sababu tayari Camara wameachana naye. Sasa watabaki na Kasali ambaye amewachoma hapa hivi karibuni. Tumeona kwenye baadhi ya mechi, mechi dhidi ya Pamba Jiji, mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, yaani amekuwa na makosa makosa hapa na pale. Hata katika zile sare 7 ambazo Simba alitoka msimu ulioisha, Kasali anachangia pale, ana mchango wake katika hizo sare, kwa sababu kuna baadhi ya mechi ambazo unaona magoli yanafungwa kutokana na uzembe wake, unaona magoli yanafungwa yanarudishwa tu kirahisi rahisi kutokana na uzembe wake. So to me, nafikiri Simba they need to find another goalkeeper mwenye uwezo mkubwa sana, sweeper, goalkeeper ambaye anafanya build up chini, kwa maana anatengeneza mashambulizi, goalkeeper ambaye yeye ndo kama kocha akiwa uwanjani, kwa maana yeye ndo daraja la wachezaji wengine kufanya vizuri. So to me nafikiri ni Camara ni kweli wamemwacha kwa matakwa yao kutokana na majeraha ambayo amekuwa akiyapata mara kwa mara, na pengine wanaona ingemwagharimu kwa sababu sasa hivi timu zetu au vilabu vyetu hapa nyumbani, kanuni na sheria zinasema haziruhusiwi kuwa na magolikipa wawili wa kigeni. Kwa hiyo inawalazimu wawe na golikipa mmoja wa kigeni. Sasa Camara anakuwa anaumia mara kwa mara, mara goti, mara vile na vitu kama hivyo. So Simba ameona wasije wakapoteza nafasi ya golikipa wa kigeni wakawa na golikipa mwingine, kwa sababu magolikipa wawili hawaruhusiwi kuwepo kwenye kanuni. So lazima watafute golikipa ili waweze kuwa bora sana msimu ujao. Waendelea kushusha vyuma, nitakwambia inavyokuwa huko mbele ni nini. Nina taarifa za kutosha kuhusiana na Simba Sports Club. Nikipata taarifa Nikipata muda nitakuwa nawajuza hapa hapa. Sasa hivi naangalia tu upenyo, nikipata tu kwa upenyo nakuja hapa.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu, na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa, yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.